Kuwa single mother hakukufanyi wewe ufeli maisha. There is a seed of a man and there is a seed of a woman. Biblia inazungumza, inasema joka lilienda kupambana na uzao wa mwanamke. Kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo inatueleza tu uzao wa mwanaume, lakini uko uzao unaitwa uzao wa mwanamke. Swali ni hili, ili usione mwanamke afeli kwa sababu hana biashara. Niaminini mimi dada zangu, mwanamke afeli kwa sababu sio mzuri. Failure ya mwanamke haipimwi kwenye hela ambayo hana. Failure ya mwanamke inapimwa kwenye alichokizaa. Ndio maana anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mama. Failure ya mwanamke haiko kwenye kufeli biashara. Failure ya mwanamke iko kwenye kila alichokizaa. Na hapa sizungumzi tu watoto uliowazaa wewe kutoka tumboni mwako, hata watoto ulioaminiwa na dada zako akapita mkononi mwako. Wafalme wote wa kwenye Biblia na duniani, wafalme wote walitengenezwa na mama zao. Wafalme wote, malkia wote walio bora walitengenezwa na mama zao. Kwa nini? Kwa sababu ancient days, wafalme walikuwa sio watu wakaa nyumbani. Wafalme walikuwa wanaenda vitani kupigana. Wakiwa wanaenda vitani kupigana, wanaacha seed zao, na mtoto wa mfalme ni future ya ufalme. So I know you women are fighters. You are fighting through life. You want to get good money. You want to make sure watoto wako wanaenda vizuri. But above all, your first money, pesa yako ya kwanza ni kile kitoto ulichoingia leba ukakizaa. Mnaelewa ninachokisema? Mmeelewa ninachokisema? Mmeelewa ninachokisema? So wakati Mungu amekujalia kupata fursa kama hizi za kujifunza, hujifunzi tu kwa ajili yako, unajifunza pia kwa ajili ya walionyonya maziwa yako, so that you may have wisdom to help them. Mahali pengine kwenye Biblia anasema hivi, usiyasahau mausia ya baba yako, alafu usisahau sheria ya mama. Mama ni mtunga sheria. Sasa sheria zinatungwaga bungeni, kwa hiyo mama ni bunge la kujitegemea. Sasa kama mama mwenyewe hana sheria zake binafsi, hawezi kuwa na sheria za kumsaidia mtoto wake. So as a woman, you must have your own laws. You must have your own limitations. Kwamba hapa I don't cross. Hapa I don't cross. You don't grab everything. You don't go out with everybody. You don't date everyone. You don't just hook up with everyone. Make a limit. Tengeneza sheria za kwako binafsi kwanza. Vashti anaitwa ndani ya nyumba ya mfalme, anajibu, anatoa taarifa, mwambieni kwamba siji, niko na wenzangu na tunafanya mambo yetu. Biblia inasema wale wazee kule ndani wakamwambia mfalme, habari hii aliyoifanya mke wako Vashti ikisikika kwa wanawake wengine huko mtaani, ikisikika kwa wanawake wengine huko mtaani, wanaume wote mjini tutadharauliwa. Kwa hiyo mfukuze huyu mwanamke, ingiza mwanamke mwingine. Mind you, mfalme hakuwa amepanga kumfukuza mkewe. It was the counseling of the counselors. Kwa hiyo mfalme inawezekana anampenda mke wake, lakini counselors. Hiki ninachokwambia unisikilize dada yangu, kwa sababu mimi mwanaume kwa naelewa. Watch out friends of your husband. They matter a lot. Jiulize swali hapo ulipokaa, hivi mimi mpenzi wangu ni nani huwa anamsikilizaga? Rafiki wa mume wangu ni nani? Mtu ambaye mume wangu najua anamsikiliza ni nani? Ni nani ana uwezo wa kugeuza mawazo ya mume wangu? Kama alikuwa anaenda this direction, ili ageuze aende this direction, ni nani? Listen to me, wanaume hatufanyi tu jambo mara moja. Tunafanya tukiwaza, tunalipost, tunaliuliza kwa watu wawili watatu, then tunalifanya.
Wanawake ni nguzo
MwanamkeWaShoka2023.
Umejitafuta, umejipata. Sasa chukua code.